Hii ni Simamia TV, jina langu naitwa Obi David. Leo nataka tuzungumze vitu nane vya kuzingatia kabla ya kuanza biashara. Unajua watu wengi sana wamekuwa wakitaka kujihusisha na ujasiriamali kwa sasa. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kuwa na chanzo kimoja tu cha kipato sio jambo la kukumbatia wala kupongeza. Ili kuweza kufikia uhuru wa kiuchumi ambapo mtu utaishi maisha ambayo hayana hofu ya kesho, ujasiriamali ni jambo ambalo haliepukiki. Hata hivyo, watu wengi sana wamekuwa hawajui ni vitu gani unaweza kuzingatia kabla ya kuingia kwenye ujasiriamali. Katika hili nitakaolizungumza leo, naomba unisikilize na uweze unielewe kwa manufaa yako ya sasa na hata baadaye. Baada ya hapo, mshirikishe na rafiki yako. Kumbuka vitu vizuri ni vya kushirikisha marafiki zako. Usipate maarifa haya na kuamua kujichimbia tu, hakikisha una share link hii ili watu wengi waweze kufikiwa na ujumbe huu. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kabla ya kuingia katika biashara, hakikisha kwamba unajua soko lako liko wapi, lina watu gani. Hakuna bidhaa ambayo utaanzisha ambayo haihitaji kwenda sokoni. Je, kwenye soko lako umelenga wanawake, wanaume au watoto? Kuwa makini, usije ukaandaa bidhaa za wanaume ukazileta kwa wanawake kwa kisingizio kwamba wanawake watawanunulia waume zao. Ingawa utakuwa umepeleka bidhaa yako kwa watu, lakini utakuwa hujapeleka kwa watu sahihi. Au unaandaa bidhaa za urembo na unazipeleka kwa wanaume. First of all, kabla hujaanza kufanya biashara, lijue soko lako sasa. Je, soko lako lina kipato kiasi gani? Je, soko lako litaweza kumudu gharama za bidhaa yako? Lakini swali la msingi kabisa ni kujiuliza soko linahitaji nini? Unapaswa kutatua matatizo ya soko, sio kuleta bidhaa ambayo soko halipendi. Ukitengeneza bidhaa unayoipenda wewe mwenyewe tu, jua kwamba utainunua mwenyewe. Tatua matatizo yanayolikumba soko ili upate pesa, kwa sababu tafsiri ya pesa anasema money is a reward after solving a problem, yani pesa ni zawadi baada ya kutatua tatizo. Jambo la pili ni mtaji. Je, unao mtaji wa kutosha kuhakikisha kwamba unazalisha bidhaa za kutosha? Ili kujua mtaji unaouhitaji, basi unapaswa kuangalia gharama za uzalishaji, gharama za kodi ya pango, gharama za kodi ya mamlaka ya mapato nchini, yani TRA. Unapaswa pia kujua gharama zote unazoweka kabla ya kuanza kupata kipato, yani kwa maana ya cash flow. Jumla ya gharama zote zinazohitajika ndizo zitakazokuambia mtaji unaouhitaji. La pili ambalo unapaswa kuwa nalo ni pesa ya dharura. Hujaijua biashara mpaka pale utapokuwa umeingia katika biashara. Hakikisha kwamba unakuwa na pesa ya dharura ambayo utaitumia kama kutakuwa kuna jambo ambalo litajitokeza baada ya wewe kuanza biashara. Biashara pia huwa hazina tabia ya kusimama ndani ya mwaka kama ndani ya siku moja. Kumbe kuna wakati utapaswa kuweka nguvu na muda wako katika kuhakikisha umeisimamisha. Pale biashara itakapoyumba, wewe ndipo utakapoitumia ile pesa yako ya dharura. Waingereza wanasema do not put all your eggs in one basket, yani usiweke mayai yote katika kikapu kimoja. Lakini lingine la kuzingatia ni jina. Hakikisha kwamba biashara yako unaipa jina. Jina la biashara yako linaweza kuwa ni la Kiswahili, Kiingereza au Kilugha. Pengine jina lako linaweza kuwa na mchanganyiko wa lugha zote hizo au mchanganyiko wa lugha mbili. Mfano biashara yako unaweza kuita Maji Pure Drink. Unaweza pia kuita biashara yako jina lako, mfano Obimac, mfano unaweza kuita Songa Mbele Hotel, James Barber Shop na kadhalika. Lakini pia unaweza kuita jina la sehemu ulipo, mfano Dar City Bus Service au Mbozi Bus Service na kadhalika. Kwa mjasiriamali makini, kuna majina huwezi kuyatumia kwenye biashara yako. Mfano, chukulia mtu anaita biashara yake Kisiwa cha Bangi Tanzania, au unaita biashara yako Pombe na Mihadarati tu. Lo, hapo utakuwa hujaonekana, hujaonesha ukomavu wala utakuwa hujaonesha umakini katika kile unachokifanya. Hakikisha unachagua jina linaloendana na kile unachokifanya. Hii ni kwenye kutengeneza brand ya biashara kwanza inapokuwa lile jina lako, biashara baada ya kukua, ile ndio brand yako wewe. Lakini jambo la tano, jifunze kuwasiliana. Mawasiliano ni jambo la muhimu sana katika biashara. Kabla ya kuanza au kuingia katika biashara, unahitaji kuhakikisha kwamba umejifunza kuhusu mawasiliano. Ninapozungumzia kuhusu mawasiliano simaanishi kuongea tu. Mawasiliano ni zaidi ya kuongea. Mawasiliano yanahusisha kusoma lugha ya mwili kwa maana ya body language, lugha ya maneno, sauti inayotoka kwa mtu, yani kuwasiliana kuna mambo mengi makubwa sana. Kwa hiyo unapaswa kujifunza kuwasiliana kabla ya kuingia katika biashara na baada ya kuingia katika biashara. Mfano, kama unauza, unaweza kugundua kwamba mteja amechukua bidhaa fulani, lakini anaonekana hajatosheka, yani bado anahitaji.
Kuuliza bidhaa, unaingia dukani kuuliza bidhaa, "Dada, kalamu hii shilingi ngapi?" Utasikia anakujibu, "Kwani wewe huoni hapo bei si imeandikwa? Au wewe ni kipofu?" Hapa unakuwa umepotea njia. Hili duka si la vipofu. Huduma kwa wateja wako ni jambo la muhimu sana. Hebu jiulize sasa, kama ungekuwa tayari dukani ungempokeaje mteja wako? Kama tayari una biashara unampokeaje mteja? Badilika sasa jinsi ya kuwapokea na kuwahudumia wateja wako. Je, unampokea ndivyo na wewe ungependa upokelewe vile ambavyo unavyompokea huyo mteja? Lakini la mwisho kabisa, washindani. Hakuna biashara ambayo unaweza kuianzisha ikawa haina washindani. Kwa 100% kila biashara huwa ina washindani wake, na wewe unahitaji kuwafahamu washindani wako wako wapi, wana nini ambacho wewe huna, na wewe una nini ambacho wao hawana. Kwa hiyo kabla ya kuanza biashara hakikisha unazunguka maeneo yote ya karibu na wewe ili uweze kuwasoma washindani wako. Angalia mapungufu ambayo wanayo, unaweza kuyatumia kama ngazi ya wewe kupanda kuelekea kwenye mafanikio ya biashara yako. Nimalize tu kwa kusema kwamba wewe ni zaidi ya ulivyo sasa. Think big, start small. Anzia hapo ulipo. Hii ni Simamia TV, jina langu naitwa Obi McDavid. Mpaka wakati mwingine.